Mumeamua kuanzisha chama cha Luo Mafia wakati huu?
Asante sana. Kwa majina ni Awo na Luo Mafia ni outfit mpya ya Luo, ya Wajaluo, ya kuprotect Wajaluo, sana sana viongozi, kwa sababu sisi tumeona hii mazoea imezidi. Viongozi wetu wanauliwa after every let's say after every 5 years ama after every 10 years, kuna kiongozi Mjaluo lazima akufe, lazima akuwe assassinated. Na the latest death ni ya General CDF Ogolla na imetuuma sana. Kwa hivyo sisi tumekuja na Luo Mafia, kama vile unasikianga Kiambu Mafia, Mount Kenya Mafia, to protect our own, kwa sababu si ati sisi tutakuwa tunanacha watoto, mama zetu wanatufunza, wanatupeleka shule na tunaongoza, tunakuwa viongozi wenye wako na karisma, lakini pale kuna watu maadui wetu wamekaa kwa kona, wanaangalia ni nani na ni nani huyu mwenye nyota yake inang'aa, alafu wanakuja wanamueliminate. Kwa hivyo hiyo ndio purpose ya Luo Mafia.
Kuna mtu ambaye anaweza sema kwamba pengine Luo Mafia ni kikundi haramu na pengine mnasema kwamba mnajifanya tu ili kuwa protect wale watu ambao wanaumiza jamii ya Waluo. Na tukaweza kuona General Ogolla ambaye pia aliaga dunia. Wewe kama mwanachama wa Luo Mafia, unadhani kwamba General Ogolla aliondolewa mapema?
General Ogolla alikuwa assassinated. Hiyo tunajua vizuri sana. Hiyo sio coincidence. Alikuwa assassinated. Na ule mwenye anasema ati Luo Mafia ni criminal, sisi Kenya tumesema we are not criminals. In fact, hata Wajaluo wananga purpose na kukua criminals. Sisi we are not criminals by nature, kila mtu anajua. Luo Mafia purpose yake ni mbili: kudefend na kuprotect. Kudefend vijana wetu, viongozi wetu na hata watoto wetu, normal Luo citizens. From what? From aggressors, from assassinators. Unajua, hiyo ndio purpose yetu, kudefend na kuprotect. Sisi hatuna haja na kukua criminals. We are not criminals in any way.
Pengine mtu anadhani kwamba mmeanzisha kikundi hiki kwa sababu pengine mmeona wale viongozi kutoka upande wa Nyanza wengi wao wameweza kuondolewa mapema. Tukikumbuka mwaka 1969 tulimeweza kumwona Thomas Joseph Mboya ambaye pia aliondolewa. Je, kitu kama hiki kinaweza changia nyinyi kuunda Luo Mafia?
Yeah, hiyo ndio sababu unajua assassination ya kwanza ya Mjaluo ni hiyo ya Tom Mboya na ilituuma sana. Na kama kuna kitu inatutatiza sana na hii uongozi yetu yenye imekuwa akina Oginga Odinga, akina Raila Odinga, ni kwamba hao viongozi wakishauliwa hakuna kitu yenye wanafanya. Na I'm very sure kama ingekuwa ni viongozi wa Kikuyu wanakuwa assassinated hivyo, Wakikuyu wangekaa kitako na wangekaa kimya, wange defend vijana wao. Yeah, kwa sababu Wakikuyu watakangi ujinga. Na sasa hapa nini kitu yenye akina Oginga Odinga na kina Raila Odinga wanatuambianga, na huyu mwingine anaitwa nani, Oburu Odinga, ati investigation, tuna call upon investigation. Waka call upon investigation ya Tom Mboya ikaenda wapi? Ya Robert Ouko ikaenda wapi? Ya Msando ikafika wapi? Ya Mugabe Were ikafika wapi? Ya huyu mwingine anaitwa nani, Jacob Juma, imefika wapi? Sasa Oburu Odinga anasimama mbele ya watu anatuambia kwamba tuna demand investigation ifanyike ndo tujue Ogolla ni nani amemuua. Now we know very well that suspect wa kwanza ndio huyo mwenye anafaa kufanya investigation. Kwa hivyo sasa hii inatupeleka wapi bwana? Alafu kitu ingine hao viongozi wanatuambianga hizi vitu zikifanyika, kama unapata wana nini, sijui ni serikali ama ni akina nani wanatuma wakora huko Kisumu, wanatuma wakora Mathare na Kibera waue vijana wetu ati wakati wa maandamano. Hata wenye wako wa maandamano, Baby Pendo alikuwa maandamano. Wakishauliwa kitu tu wanaweza tuambia ati ni Luo Lives Matter. Kesho wanaandika kwa Twitter, Luo Lives Matter, Luo Lives Matter. Tumesema hiyo ujinga hatutaki sisi. The next generation of leaders, sio ujinga sisi hata hatutakubali. Ni tu kuheshimiana. Wakituma tunatuma, wakituma tunatuma. Hiyo ndio Luo Mafia.
Na kwa sasa tumeweza kumwona Raila Odinga yuko karibu sana na rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru na ni radhi Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Je, unadhani kwamba uchunguzi ambao utafanywa, kwa sababu Raila pia alisema kwamba uchunguzi ufanywe, William Ruto akasema kwamba tayari Air Force wameanza kufanya uchunguzi, wameweza kuform committee ya kufanya uchunguzi pale. Sasa hivi ukiangalia uhusiano kati ya Raila Odinga na William Ruto, je, uchunguzi wa haki utatendeka?
Unajua hiyo imeisha, hapa hakuna uchunguzi. Hiyo imeisha. Na uchunguzi hata unajua nani anaitwa nani, Robert Ouko venye alikufa, alichomwa.
Lakini uchunguzi ikafanywa na ikasemekanaje ati Robert Ouko alijipiga risasi kwa kichwa akakufa, alafu baadaye akajichoma. Hiyo ndio ilikuwa result. Hiyo ndio ilikuwa result. Can you imagine venye tunabebwa kama wajinga. Wewe unawezaje jipiga risasi kwa kichwa alafu ukufe alafu ujichome? Unawezaje nini? Alafu Tom Mboya pia uchunguzi ilifanywa. Mwenye alipiga risasi anaitwa Nason Njoroge. Nason Njoroge akapelekwa jela. Alafu jela baadaye serikali ikatuambia Nason Njoroge amefanywa nini? Amenyongwa. Lakini amenyongwa in private, not in public. Nason Njoroge alionekana baadaye huko Europe kwa bar na malaya Europe, yes. So you can imagine hii ni investigation gani inafanyangwa hii. Sisi tunasema Luo Mafia this time round, sisi hatutakuwa tunaambia serikali fanya uchunguzi. Sisi tutakuwa na our own resources, tutakuwa tunafanya uchunguzi kivyetu na tutakuwa tuna take action according to the results of our investigation.
Ywagori.
Yes, Luo Mafia is composed of Luos. Kama wewe ni Mjaluo, wewe ni member wa Luo Mafia. Unless ujitokeze utuambie kwamba wewe hautaki kuwa member wa Luo Mafia. Lakini so long as wewe ni Mjaluo, wewe ni Luo Mafia, kwa sababu by the virtue of being a Luo, by the virtue of being a Luo, your life is at risk. You are being targeted by our enemies ambao hatujui ni akina nani. Wamekuwa wakijificha. Ndio maana tunafanya uchunguzi, unajua maneno inaisha hivyo. We are calling upon na tunashukuru sana the care of the Luo Council, the Luo Council of Elders, care of the Luo Council of Elders. Tunakushukuru sana kwa kutuunga mkono na kuona kwamba Kenya tunafanya ni mzuri sana kuprotect our Luo brothers. Pia tunataka kushukuru the Luo professionals kwa kujitolea, by the way ikiongozwa na Professor Ogola. Professor Fred Ogola, tunakushukuru sana kwa kumobilize the Luo professionals ambao baadaye watakuja kutusupport na kufinance hii agenda yetu ya Luo Mafia. Luo Mafia wakituma tunatuma.